Mambo vipi?
Shwari, mambo.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Yes, kwanza bwana hongereni. Tunaona michuano inaendelea, lakini mimi kitu ambacho natamani nifahamu kwa nini ligi za Dar es Salaam kwenye basketball zinaonekana zinafanikiwa kuliko mikoa mingine?
Kwanza mwamko. Pili, jambo lolote lazima useti standard, uhitaji kuweka aina ya hadhi au thamani, aina ya jamii ambayo inazunguka katika huo mchezo. Tuna watu sahihi, viongozi, wanachama, klabu nyingi Dar es Salaam, viwanja vingi Dar es Salaam, miundo mbinu of course. Lakini pia ni mchezo ambao unakubalika zaidi kwa Dar es Salaam. Dodoma wanajitahidi pia, Tanga, nimeona Mbeya of course wako vyema, Arusha sometimes, Kilimanjaro na baadhi ya maeneo mengine ambayo nayo yanaanza kupata nini mwamko. Kama kuna pahala nimesahau Zanzibar. Oh, Zanzibar nimeishi 2024. Wow, infrastructure za kutosha, New Amaan Complex kuna indoor moja hatari sana. Kwa Dar es Salaam ni kwa sababu pia ya aina ya watu tuliopo hapa, uongozi chama chetu cha BD, mwamko ambao uliopo nao unachangia kwa kiwango kikubwa. Yes.
Yes, kwenye engo ya wadhamini pia mnatajwa baada ya Taifa Cup basi Dar es Salaam ndo mnapata wadhamini wengi. Unadhani kipi kinarahisisha kwa maana ya ili basketball iendelee kwenye mkoa husika? Wadhamini waongezeke ndipo basket itaendelea ama kuwe na mipango mikakati, na hiyo mipango mikakati hiyo ni ipi ili basket iendelee ili wadhamini waje
Kwanza niseme kukiwa na kalenda bora ambayo imeandaliwa kupitia TBF kwa maana ya shirikisho la mpira wa kikapu nchini. Ametoka Michael Kadebe huko nyuma na wengineo, lakini kwa sasa tunaye Hasheem Thabeet icon. Ukimzungumza basketball Afrika Mashariki na Kati unamzungumza Hasheem Thabeet, Dikembe of course Congo, Dikembe Mutombo rest in peace. Hashim ataleta eneo moja mabadiliko. Ni kuhakikisha mikoa inapata wadhamini, mwamko, viongozi ambao ni sahihi kwenye kikapu, ushindani ambao uliopo Dar es Salaam mpaka unapata wadhamini ni kwa sababu klabu ziko nyingi kubwa kongwe. Ukizungumza Pazi vijana hizi ni kama Simba na Yanga kwa Tanzania nzima kwenye basketball kwa ukongwe. Lakini ukizungumzia value kuna Stein, kuna Tausi kwa upande wa wanawake, of course kuna The Real, kuna Dar City Untouchable wao International. Kwa hiyo pia kwa sababu ya quality iliyopo ya wachezaji, sasa ile quality ya clubs inaleta msukumo au wanaita deni kwa chama kuona kwamba kwa hadhi hii of course kuna timu za jeshi JKT, jeshi la wananchi ambao kuna timu ya wanaume na wanawake ABC pamoja na Jeshi Stars ambao wanacheza hapa na VBQ. Hasa unaona mfano kama Dar es Salaam, unakuta kuna mfano vijana wana timu tatu kwenye ligi, wana wao wenyewe vijana, wana vijana Queens, lakini wana City Queens. Yani timu za wanawake zenyewe ziko hizo mbili.
Yes, timu tatu, mbili za kike.
Za kike, muona hiyo kitu hiyo sasa. Haya, twende kwenye ligi yenyewe ya BDL. Ligi ya BDL timu za wanawake za wanaume ziko 16, za wanawake ziko 17. Wewe ulishawahi kuona wapi duniani? Hata hiyo EPL yenyewe, ligi kuu ya mpira wa miguu Uingereza, ligi ya wanawake inakuwa na timu chache kuliko ya wanaume. Lakini sisi BD timu za wanawake ni nyingi kuliko, you see, alafu same prize money. Yani locker room bonus, ile zawadi kutoka kwa mdhamini anayopokea mwanamke akishinda mchezo na mwanaume anaipokea hiyo. Kwa hiyo nayo inaongeza chachu ya ushindani kwenye basketball wetu Dar es Salaam of course.
Yes, moja ya mjadala ambao upo wa miaka yote, lakini nitamani pia siku moja nikikutana na wewe unisaidie. Mchezaji wako bora muda wote wa NBA ni nani?
NBA Kobe Bryant. Yani katika vitu ambavyo hata niwe nimezibwa mdomo, mikono inafanya kazi nitaandika Kobe Bryant rest in peace.
Hujahitaji kufikiri. Hujahitaji
Si wazi. Hii, wewe si wazi. Kobe Bryant no doubt.
Kobe?
Mimi wakati wa ukuaji wangu wa kuanza kupenda basket, Jordan ndo alikuwa wa moto. Yuko kwenye prime. Lakini mimi sasa si mdogo, naye kuwa naye ilikuwa ni Kobe na ndo naye anaanza kukua, na Jordan mwenyewe alisema huyu ni mimi wa baadaye. Kwa hiyo nikakuwa naye, afu sikuona challengers baadaye waliokuja kufunika hiyo talent ambayo alipewa na ule ushindani ambao alipewa. Hey, Kobe, naweza nikafa bro. Kwanza nani, yani usije ukaniuliza tena hilo swali. Wewe niite tu Kobe, Justin Kobe basi.
Kobe Bryant.
Hey, nakufa. Hey.
Yes, kwenye game sasa hivi moja ya vitu ambavyo huwa mnazungumza sana Ni ongezeko. Kuna wakati ni kama Afrika ilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wenye asili ya Kiafrika wanacheza NBA, lakini pia kuna muda ikawa kuna flop. Unadhani kuwepo kwa kupanda na kushuka kwa hizi takwimu, kutokuwa na consistency moja kwa moja kwenye ligi ya NBA inasababishwa na nini?
Kwanza niwe mkweli, kushuka kwa idadi kubwa ya wachezaji wa Afrika sio kweli, ila ushindani wa mabara mengine kuona hiyo mwamko wa kuingia NBA upo ndio ulishusha hiyo namba, kwa sababu quality walionayo, mfano Euro League, unamwona Doncic, unamwona Jokic, unamwona Antetokounmpo, hao wote wanatoka Ulaya. Kuna Ugiriki hapo, kuna sijui Slovenia na nini na nini. Kwa hayo mataifa nayo ya Ulaya yaliingiza watu. Kwa hiyo kukawa kuna gawanika sasa. Kumbuka kuna Amerika ya Kusini huko, Brazil wapo, Argentina, Ulaya kuna Spain, wa Spain kina Gasol waliingia. Kwa hiyo nayo sasa nafasi ni chache kukubali kwa sababu Marekani ndio mchezo wao, pia wanaangalia namba zao zisishuke. Kwa hiyo hata ukiangalia MVPs wa sasa hivi, wa Marekani ni wa mara mwisho ni yupi? Jokic amebeba, Antetokounmpo anabeba, yule SGA anatoka OKC, anatoka Canada. Ndio Amerika ya Kaskazini, lakini yani ushinda sasa ukiona kama mpaka mtu anatoka Ulaya, anatoka Amerika ya Kaskazini anaenda kuwa MVP, alafu wewe unatoka Afrika unaenda kuwa tu mjaza roster, hapo namba zima itashuka kwa sababu quality ya Ulaya ni kubwa. Yes.
Kwa maana watu wanaandaliwa kwenye misingi hiyo.
Yeah, maandalizi tu bro. Yes, which is Afrika nao tumeamua kuseti standard yetu ipo BAL, tunaona quality ambayo inatutosha sisi kwa muda huo. Yes.
Kitu gani unatamani kifanyike kwenye basketball wa Tanzania na unaona hakijafanyika au kinafanyika kwa udogo?
NBL iwe kubwa, isiwe tournament, iwe ligi.
Sio ya msimu.
Yani iwe ligi.
Maana kipindi cha msimu panafana bwana. Taifa Cup kila mtu anaondoka huko.
Na ndio maana unaona mwamko wa dao unauona mrefu kwa sababu NBL ina muda mchache kama tournament. Yes, nadhani iwe ikiwa pana, waangalie jinsi gani wataiseti wao. Mimi nashauri nione ikiwa ndefu, ikiwa kubwa zaidi kuliko hivi ambavyo tunaona. Yes.
Mchezaji gani una mkubali kwenye basketball wa sasa hivi mzawa?
Kwa mwanaume na mwanamke au mwanaume tu?
Mwanaume na mwanamke.
Kwa mwanamke Salma Sandali anachezea Vijana Queens, anavaa jezi namba 11. Wow. Ana miaka 2.5 tu kwenye basketball, ni netballer.
Yule ana miaka 2.
Miaka 2 tu kwenye basket.
Kwenye game.
Yule unayemuona na nusu finali aliibeba yeye kuingiza Dar es Salaam.
Na bala lake tunaliona.
Umeelewa vizuri eh? Sasa hiyo mimi napenda sana mtu anayejituma. Ndio maana Kobe nikwambia nilikuwa namkubali. Kwa upande wa mwanaume namkubali Amini Mkosa. Work rate yake wow. Mimi napenda mchezaji anayepambana. Yaani ukipambana mimi mchezaji wangu ya.
Yaani bado unapita kwenye sifa za Kobe.
Mule mule, yani hamna kulala 24/7, yes.
Yes. Na kwenye NBA
Kwa sasa baada ya Westbrook kusema amestaafu rasmi, Austin Reaves.
Australia.
Work rate yake pale Lakers unajua, unsung hero, unlikely source, yani wewe umweki kama star lakini shughuli yake ni balaa. White Kobe.
Akipata zile injuries za kufanya asionekane ndo mnajua nafasi umuhimu wake.
Umuhimu wake ndo unajua unamiss kwamba huyu mtu hapa amepungua, of course. Yes.
Wewe ni chama yako ni Lakers.
Nakufa. Yaani ustaje hivyo vitu sihoji bro. LA, dedi.
Na kwenye hizi conference ni timu gani ambayo unaamini kwenye kila conference ndio tishio?
Nakufa.
Zone.
Kwa maana ya
Kwenye zone zao.
West ni balaa. Huku kwa kina Lakers, Golden State Warriors, wewe mwenyewe unajua. Na ndio that's why mabingwa wanatoka sana huku, hata All Stars nyingi wanashinda huku. West ni balaa kwa kila kitu of course.
Kwenye All Stars pengine tutegemee kwenye BDL, baada ya BDL kutamatika unapokuwa na Taifa Cup, na nyinyi kama chama cha soka cha Dar es Salaam mnaweza mkaandaa All Stars.
Tunakuwa nayo, tumekuwa nayo mara mbili mfululizo. Last year, miaka miwili nyuma pia tumekuwa nayo na inakuwa na hadhi kweli kwamba kweli hiyo ni All Star. Yeah, na mwendelezo pia, na mwaka huu tunafikiria mapumziko ya regular season tutaangalia ratiba ikoje kwa sababu kuna NBL pia, si unajua eh? Yes, so tutaangalia ratiba then All Star lazima iwepo.
Nikushukuru sana.
Barikiwe sana.